So in three, two, one, we go. Two, one, start. Now, let's start again. Let's start. Then we start from scratch, okay? Start from top. In three, two, one, we go.
Clap to the Lord. In three, two, one, we go. Three, two, one, go. In three, two, one, start.
2, 1, we go. Let's clap to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Us to count. I'll read the names of the songs, then you tell me how many, okay, that you can play perfect. Sasa. Number one, I Live to Know You More. Two, Carry Me Jesus. Three, Have Your Way. Four, My Redeemer Lives. Five, Holy Spirit Rain Down. Six, This Too Shall Pass. Seven, Overflow. Eight, Nobody Greater. Nine, Mercy Rewrote. 10, He Touched Me. 11, Old Rugged Cross. 12, O Holy Night. 13, Mary Did You Know? 14, This Is the Time. 15, We Were Made. 16, I Never Let Go. 17, Shalom. 18, Eagle's Wings. 19, I'm the Lord That Healeth Thee. 20, Sweet Anointing. Sweet Anointing. 21, Your Presence Makes Me Whole. Out of 21, umecount ngapi? Si ndio? Acha turudi shule. Okay? So those are 20 questions, si ndio? So each one carries how many marks? 20 questions. Quick mathematics percentage, kila moja ina carry 5, si ndio? Now, uko na ngapi percent? 3, 2, 1, we go. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. 3, 2, 1, start.
Start. Three, two, one, start.
So I want you to speak to the Lord. Okay? Just 1 minute as we close. I want you to speak to the Lord and tell the Lord to give you favor. Okay? Before his eyes, before the eyes of his servants, and also before the eyes of men. Okay? He's the one who has carried you. He's the one who made you wake up this morning. He knows the reason why. So continue talking to the Lord as I welcome Overseer Susan to close for us. Just talk to the Lord. Tell him how good he has been. His far is only the Lord. Just tell him thank you. Just tell him thank you. Thank you, mighty Father. God is only you. You really blessed us. You accorded us to reach this day, my Father. We don't take it for granted. We just humbly return our thanksgiving unto you, Lord, for you are great, so much great. You've done so much miracles unto us, Lord. You remembered us as Kenya. You remembered us. You have granted us another meeting, Menengai 8. You have promised to heal our cripples. You have promised to heal the blind, the deaf, those who are crawling from the ground, the terminal illnesses, and all the kind of disease under the sun. We want to thank you for everything. As we prepare for Menengai, Father, we ask you, my Lord, that you may remember us in the kingdom. May you wash us with the precious blood of Jesus Christ. May you, Lord, please forgive us. Lord, if we have messed up, Lord, please forgive us. Where we have fallen short of your glory. Father, please forgive us, my Father. Forgive us, my Father.
Mungu Baba Mtakatifu wa Israeli, mwenye nguvu na uweza, wewe ni Baba uishie milele Jehova. Tunasema ni asante kwa neema na rehema zako ambapo umetukirimia Mungu wetu. Tangia tulipoanza mkesha huu jana Bwana, ukawa pamoja nasi, ukatuneemesha Mungu wetu, ukatukusanyisha toka mbali na karibu Bwana, kwa uwepo wako Bwana. Umekuwa nasi usiku mzima Mungu wetu, na sasa tumefika asubuhi Bwana, na tumefika tamati ya mkesha huu Mungu wa Israeli. Asante kwa upendo wako na uaminifu wako Bwana. Ni nguvu zako, ni uweza wako umetuwezesha Mungu wa Israeli. Baba, tumejifunza mambo mengi siku ya leo Jehova. Baba yangu, tukijiandaa kwa ajili ya kujiwasilisha mbele zako. Asante Mungu wetu kwa uaminifu wako Bwana. Asante hata kwa Overseer Ken Jehova, ambaye amekuwa wa msaada sana kwetu kama instrumentalist Jehova. Bwana, tunaomba ukazidi kumtia nguvu, ukazidi kumuinua Bwana na kumpa upako maradufu kila kuchao Bwana. Asubuhi ya leo Mungu wa Israeli, tunapotaka kuachana mmoja na mwingine Bwana, Tukirudi katika makao yetu Mfalme Baba, tunasema asante, tukiomba neema yako ikaandamane pamoja nasi Bwana, ukaongoze kila mmoja wetu Mungu wa Israeli, ukatulinde njiani Bwana, hata makwetu Bwana tukapate kukiwa salama. Baba yangu, Mungu wa Israeli, Mungu wa upendo, tunaitisha damu ya Yesu Kristo, hii damu ya neema ikatutakase, damu ya Yesu ikatuficha, Mungu wa Israeli, tunapotembea Mungu wetu, tunaposafiri kwa magari, Mungu wa Israeli, tunaomba neema yako Mtakatifu ishie milele. Tutakapofika salama Bwana, tutalisifu na kulitukuza jina lako Mungu wetu. Asante kwa mwaka huu Mungu Baba, ambapo umetuwezesha Jehova kuja mbele zako, na sasa huu ni mkesha wetu wa mwisho mwaka huu Mfalme. Utakapotupa mkesha mwingine mwaka ujao Bwana, tutalisifu na hata kulitukuza jina lako Bwana. Tunaomba neema yako, kibali chako na hata fadhili zako ziandamane pamoja nasi Bwana. Tunaomba kibali chako machoni pako Mfalme, hata machoni pa watu wako na machoni pa watumishi wako Bwana. Ibada zetu zikaweze kukubalika mbele zako Mungu wa Israeli, tunapojiandaa hata kwa ajili ya ibada ya Jumapili, hata kujiwasilisha mbele zako katika Menengai 8, hata tunaposubiri kuja kwako ambapo hakuna yeyote ajuaye siku wala saa. Mungu wetu, tunajiachilia mikononi mwako tukiomba Bwana ukazidi kutulinda na hata kutuhifadhi katika uhaki wako na utakatifu Bwana, ukatutenge mbali na dhambi, tutenge mbali na maovu na mabaya yote Bwana. Jambo lolote linalotutenganisha na wewe Jehova, ukatutenge nalo Mungu wa Israeli. Tunataka kila kitu iwe sawa na pamoja nasi Mungu wetu. Baba yangu, tunatafuta amani na wewe Mungu wa Israeli. Asante Mfalme ishie milele, tunakusifu na hata kukutukuza Bwana, tukilisifu jina lako takatifu Baba wetu. Pokea sifa, heshima, utukufu wote na hata adhama zote Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Now that we have come to the close of this kesha, I wanted to say two things. Okay? So as you depart from this place, make sure that you practice a lot. Okay? Make sure you practice a lot for Menengai. Secondly, we'll have a kesha on the 12th of December. So make sure you all attend. Okay? And also, as you attend Menengai, remember that the last Friday of January, we shall also come here for Thanksgiving. Okay? That will be on date 30th. So 30th of January 2026, we will all be here for a Thanksgiving. Also for that, also prepare very well, because we don't know who might come. So, yeah, we can have a guest. Okay, that case we can have a guest. Okay, and remember what we have promised the Lord. From next year, from start of next year, all of us are going to teach at least one or two people. Si ndio? That's what he had agreed. So we all keep the promises and let's all be faithful to our promise. Okay? So as we close, may the Lord bless you all as you go. Go in peace. And may the Lord bless you all. Thank you so much.